Imagine saa hii shule zimefungwa shule, watoto wa high school wamefunga shule, lakini sasa imagine hawana sneak, wanaenda wana hold house party. Watoto wanafanya ngono, watoto wadogo hawajafikia hata miaka 18. Hao watoto by the time wakuwe wakubwa, unataka kuniambia tunalea watoto wakuje kusoma, wapate kazi nzuri, waolewe, watusaidie, ama tunalea watoto wakuje kukua kama Alicia Kanini? Nauliza, tunalea watoto wakuwe kama Alicia Kanini ama tunalea watoto wasome wapate makazi mazuri waolewe, ama namna gani? Niambie, mtoto wakati anafikisha miaka 18 anajipata ako na body count kama 100, na unaona kwa hiyo party, ladies and gentlemen, hakuna mtu wa mtu.
What? What did I just see? Where? Like, what's going on? Like, umeona watoto? Mimi, guy, God, have mercy on us, Jesus. What? Every time I was seeing that video, I was like, what? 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 Because what is going on?
So guys, sijui kama mmeona, but by now unafaa kuwa umeona kama unaishi hii Kenya. Mmeona hizo video za hao high schoolers? Mmeziona? Mimi I'll just echo Njeri's words. I thank God I had a strict mom. I thank God because she shielded me from so much. Mimi sikupata simu mpaka after form 4, na hata after form 4 bado nilinyang'anywa simu mara kadhaa. I thank God. Niko hiyo age yenyewe unaona, una realize yenyewe mzazi alikuwa na make sense. But huwezi mshow, but una realize like unakaa tu hivi chini unasema wa na yenyewe mama aliniambia literally. Mimi nataka tu kuambia high schoolers there is life after high school. Baby girl, there is life after. Kwanza wasichana wamenikasirisha. Oh my God. Guy, hizo nini mnadu? Wa just pray isiku affect. Just pray usinyimwe kazi kwa sababu ya hiyo video, ya hiyo filamu. Yeah?
Kila mtu anaingia kwa huyu anatoka, anaingia kwa huyu anatoka. Na wale wasichana, ladies and gentlemen, ni walevi, hata wasikii uchungu, mili zao zimekufa ganzi, ladies and gentlemen. Tamara amechoma. Na unajua kwa hiyo room, ladies and gentlemen, watu ni wengi. Ni vile tu huwezi ukachukua zile video uweke hapa, kwa sababu my friend, let me tell you, sekunde moja ndio huyu mwingine ananyonya mwingine, sekunde nyingine ndio huyu mtu amekalia mwingine. Huwezi weka vitu kama hizi hapa, na unaona sura zao ni ndogo. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna hii picha ya huyu msichana kwa jina Tamara. Hii picha, ladies and gentlemen, imekuwa ikitrend kwa social media ikiongelelea jinsi ambavyo Gen Z house party, ladies and gentlemen, iliweza kufanyika na kile kitu kilikuwa kinaendelea kwa hiyo party. Let me tell you, hakuna tofauti na Sodoma na Gomora, ladies and gentlemen. Imagine watoto wadogo, watoto wa high school, ladies and gentlemen, wananyonyana mijulus, my friend, wanaingizwa vidole. Mtoto mdogo, ladies and gentlemen, msichana mdogo anaingizwa mkono ndani, my friend, mpaka inaishia ndani. Yani guys, let me tell you, na ni mahali ambapo wanatumia candle, yani ni kwa giza wanatumia candle, lakini wenye wanarekodi na simu, ladies and gentlemen, wanatumia mwangaza ya simu kumulika hao wasichana wenye wanatafuna mijulus, ladies and gentlemen. Kuna wengine huko wanakulana, kuna wengine huko wananyonyana na midomo, kuna wengine huko wanatafuna mjulus, kuna wengine wanaraidiwa huko hivyo. Yani let me tell you, hiyo room guys, wacha nikuambie, ilikuwa ni room ya kushangaza sana. Na ukiona hao watoto guys, ni watoto wadogo sana, hawa ni watoto wadogo sana, watoto ambao hata wawezi kustahimili uzito wa zile pombe wanakunywa. Hizi video inasemekana baada ya kwenda viral, ladies and gentlemen, ziliweza kufikia mama ya Tamara, huyu msichana mwenye ako kwa mtandao, huyu mwenye ako hapa hivi kwa screen. Wazazi wake ama mama yake aliweza kupata hiyo video, alitumiwa na mwenzake ama na rafiki yake, akauliza mtoto wake, ni nani huyu? Don't tell me hizi ndio kazi unafanyanga. Mtoto alishtuka kwa sababu yeye hakuna siku ameshawahi kufanya vitu kama hizo. Kwa nini? Inasemekana huyu mtoto alikuwa under influence ya pombe, alikuwa amelewa kupindukia, ndio kwa maana alikuwa anafanya zile vitu. Hatujui kama hata kwa hiyo pombe walikuwa wamewekewa matap tap, ama namna gani? Kwa sababu huyo msichana alikuwa anafanya kama malaya kabisa, alikuwa anaendekeza umalaya kwa hiyo video, ladies and gentlemen, kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakuamini ni yeye ndio alikuwa ananyonya hiyo mjulusi namna hiyo. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Na pale hakukuwa na mtu mzima, wote walikuwa ni watoto wadogo, hata hawajafikisha miaka 18. So huyo mtoto wakati aliona ameaibika, mama yake ameshtuka, akakimbia akaenda akajifungia kwa room. Na wakati mamake alitoka, inasemekana huyo mtoto alitafuta kamba na akajitia kitanzi, akajiondoa. Sasa inasemekana huyu mtoto amekufa kwa sababu ya ile aibu ambayo aliweza kuona kwa hiyo video ya mama yake. Sasa sisi kama wanaombea tumesema tukuje hapa guys, tuwaongeleshe, tuwaulize, kwani hii Kenya inaelekea wapi? Unajua hizi matelegram zenye zimekuja guys, tumekuwa tukiona watoto wadogo wadogo wakipost nini, wengine mpaka unaona huko kwa hizi ma OnlyFans unakuta wasichana, my friend, wana rabrabu vitu zao, wanajiingiza mpaka vitu kubwa kubwa. Guys, let me tell you, ukiangalia mpaka wengi wanaishi maisha mazuri. Ukiangalia kama huyu msichana mwenye ako kwa screen, huyu mwanamke kwa jina Fulufulu, ama zaidi ukipenda Malia Kibe. Malia Kibe ni mwanamke ambaye ameteseka sana wakiwa na mama yake. Mama yake alikuwa anauza chang'aa kwa ghetto. Huyu mwanamke alizalishwa na mwanaume fulani hapo hivyo, mwanaume ambayo anaitwa sijui ni Kevo ama ni nani. Huyu mwanamke aliteseka sana mpaka ikafika mahali Andrew Kibe akaamuanga kumgift 50,000 imbadilishie maisha. Lakini huyu msichana, my friend, alikujanga siku moja akalilia Mwiti wamsaidie, ladies and gentlemen, akina Peter Kioi wamsaidie jinsi ambavyo anaweza hata akapata kazi, lakini wapi, hakuna mtu alicome through. So huyu mwanamke ikabidi akaenda akaanza kujiuza, ladies and gentlemen. Siku hizi anakuanga anafanyanga hizo mambo za OnlyFans, ladies and gentlemen, anafanyanga hizo ma strip nini. My friend, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, kuona wasichana wadogo siku hizi. Huyu msichana anaishi maisha mazuri kata si ya hiyo kitu yake. Sasa kwa mbele ya watu anaonekana anakunywa vizuri, anaishi vizuri, ako mpaka na mwanaume ameweka. Unaona? Kata si tu ya hiyo kuonyesha kitu yake na kuchokora na kuingiza ingiza vitu na anapata pesa. Sasa hawa wasichana, my friend, let me tell you, wamesababisha wanawake wengi sana Kenya wakatamani kukua kama wao. Unaona? Wakiongozwa na kiongozi. Kuna mwanamke hapa TikTok anaitwa HANNAH BENTAH. HANNAH BENTAH, ladies and gentlemen, hawa ndio wanawake ambao wanaharibia wamama watoto wao. Imagine HANNAH BENTAH mwenye alikuwa ni the best content creator, the young female content creator in Kenya. Wakati ule alianzanga na Baba Talisha, HANNAH BENTAH alipendwa na wanawake wengi, especially single mothers. Walikuwa wanaona jinsi ambavyo HANNAH BENTAH alikuwa anawapendea mtoto wa Baba Talisha. HANNAH BENTAH alikuwa na treat mtoto wa Baba Talisha kama wake. Akafanya mpaka wazazi wengi wakaintroduce watoto wake kwa TikTok, kwa akaunti yake. Sasa huyu HANNAH BENTAH amekuwa ni role model wa wasichana wengi sana wadogo. Lakini my friend, huyu HANNAH BENTAH wakati alianza kutrend na Kisii Prince, ule jamaa wa Kibogoyo, sijui nini kili happen, wakaenda wakaachana, akaanikwa kwa mtandao, hiyo wave ikaisha. Akakuja akashikana tena na mwanaume mwingine tena kwa jina Captain Samir, wakakuja wakaanikana kwa mtandao mpaka akinyonga nini, wakaanikana, hiyo wave ikaisha. Sasa huyu msichana amekuanga tu TikTok akifanya mambo zake, anacheza magame, anafanya nini, anagiftiwa na wazazi wengi wenye wako na wasichana wa teenager. Wamekuwa wakigift huyu mwanamke sana. Kumbe hizo pesa huyu mwanamke amekuwa akisave wakidhani anafanya nazo kitu ya maana. Kumbe ladies and gentlemen, dream ya HANNAH BENTAH imekuwa ni kukua malaya. Dream yake imekuanga tu ni kukua malaya. All of a sudden tena huyo mwanaume mwenye alimuanika ameenda tena amerudia ile matapiko yenye alitapika, amerudiana na huyo mwanaume, wamekuja wameshikana tena baada ya huyo mwanaume kutoka Amerika, wameshikana wakaenda wakatafutana na mwanamke mwingine tena mwenye ako na makalio makubwa kwa jina Sabrina, wakaanza tena kukunywa pombe, wakinyonyana, wakilishana vyakula, huyu analisha, huyu anamlisha, huyu anamlisha, huyu anamlisha, huyu anamnyonya ulimi, huyu anamnyonya ulimi. Watu wenye walikuwa wanafuata huyu msichana wakaanza kushindwa. Akaunti ya huyu msichana imehakiwa ama ni yeye? Bila shaka alikuwa ni HANNAH BENTAH. HANNAH BENTAH akabadilika all of a sudden na akakuwa shetani.
Just imagine. Sasa Hannah Benta amekuwa akipatia watu content ambazo hawafai, amekuwa akiwapatia na wao wana consume mpaka wamefika mahali wamechoka, wameinua mikono, wamesema no, enough is enough. Hannah Benta umetuchosha. Hannah Benta amechukuana na huyu mwanaume kwa jina Captain Samir, wameenda moja kwa moja hadi Dubai, wamefanya ngono huko, wamerudi tena Kenya, mara sijui wameambukizana kisonono. Ni kama huyu mwanaume anapenda kulala na wanawake zaidi ya wawili kwa wakati mmoja bila hata kupimwa, bila nini. Sasa inasemekana wote wako na kisonono, lakini sasa hiyo sio shida. Shida ni wanawake wenye already washaharibika. Hizi type za nini za hizi type za strip chat, ladies and gentlemen, wanataka hata wao kujoin Hannah Benta. Baada ya kutoka Dubai tena mwanamke tena mwingine tena watatu kwa jina It's Gadhaga. It's Gadhaga, mwanamke mkale, kasichana kadogo kakale kamejoin hiyo grupu ya Hannah Benta, wananyonya tena huyu Captain Samir wakiwa pamoja, wanafanya mpaka ngono live on TikTok, ladies and gentlemen. Just imagine watu wakiona. Na kuna watoto wadogo wako TikTok, kuna watoto ambao wana consume TikTok, lakini Hannah Benta hataki kujua kwa sababu anasema huyo mwanaume ako na makende kubwa kama za mbuzi. Amesababisha wanawake wote badala waone kitu yenye anafanya kulalala na wanaume ovyo ovyo, unaweza pata hata ugonjwa ama wanasambaza kisonono. Hao wanatamani hata wanataka kuwa join, ladies and gentlemen. Wanaona ikiwa ni kitu mzuri sana. Wakati watu wengi sana wamekasirika na huyu Hannah Benta. Hannah Benta anafaa kutumia hao followers wake kutafuta nazo brands, awafanyie kazi ya kutengeneza pesa. Lakini mwanamke ni mwanamke mfupi, mwanamke anajifanya yeye ni mrembo, lakini kichwa, my friend, haina kitu. Kichwa yake, ladies and gentlemen, inasemekana ni bongo lala. Huyu mwanamke ni bongo lala. Hawajawahi ona mwanamke mwenye ana akili kama Hannah Benta, ladies and gentlemen. Juzi ameingia live wakiwa paka na huyo mzee wake. Nimeona baada ya kuingia live kuna mwanamke mwingine tena kwa jina Aira. Aira mwa anaambia Hannah Benta ya kwamba akubali hata yeye akuje awajoin wamwagishe huyo mwanaume, ladies and gentlemen, awasaidie kumwagisha huyo mwanaume, kwa sababu hakuna mahali hakuna vile Hannah Benta atajikwamilia kwa huyo mwanaume kama hajui game. Na wanawake wengi huku nje hawapatangi game mzuri, alafu haja yao hata si game, haja yao ni pesa. Wengi wanataka wakuwe na hiyo nyota ya ung'ambo, ladies and gentlemen. Wanataka wakati wanakulwa, wanaenda wanafungua mafriji, wanatoa masoseji na manyama, wanapika machakula, ladies and gentlemen, wanakula pale hivyo kwa meza watu wakiona.
Leo usipee Samir, alafu Samir anataka mtu mwingine. Tunajua huku nje tunamtamani, tunanyamaza. Lakini huyo ni mwanaume.
Naweza
Hana huyo ulitoa wapi?
nimuulize kama anataka mtu mwingine.
Hebu muulize. Mimi siwezi jifanya. Mimi Kaswende niko ready kujikuna juu ya ndege. Niko ready kujikuna kwa ndege. Eh?
Ako na brothers zake huko sitting room. Wako na mabro wake wana chill. Nimeamua tu kujiexcuse.
Kai, hebu waite wanakaa aje? Wanajua kusugua kama yeye juu hana uwezi kama alisuguliwi.
Ah, si hata si watu wa TikTok. Hata wako TikTok, yeye wako TikTok.
Eh, yeye ndiye tu kichwa ngumu. Hebu Hana tuone kitanda yenye unasuguliwa leo.
Hata
Hebu tuone kitanda.
TNB
Hebu tuone kitanda Hana yenye unasuguliwa leo.
Twende nalo watu wangu. Love emojis twende nalo hivyo hivyo.
Hana, hebu tuone kitanda yenye unasuguliwa leo. Lakini Hana, we nawe umezurura.
gonjwa.
Umezurura Kenya mzima.
Umekuwa tourist.
Jana nilikuwa na nyuki, jana nilikuwa na kuku, sahii niko Kisii.
Ndio maana una network.
Eh, network ni mbaya babe.
Huyu alikuja kutoka mbinguni.
Aliletwa na maji.
Kama ni wa Samir. Unajua Samir Hana anakuficha mambo mingi. Hebu lakini asikii ndio nakuuliza, baby girl umegrow. Na kweli ni vitu huko unapatana na kijiti umeipata wiki moja umegrow hivyo. Hana huyu fukuza hata grow kukuliko. Unaona huyo mwingine aligrow akakugeuka.
Umeona naka Hanani kagumu. Unaona kana kura tu kijiti kakiwa kamenyamaza kimya. Takufa vibaya. Kananyamaza tu kai.
Mi nimenyamaza, mi ni mpole.
Atiwe ni mpole.
Ama ana ananiharibu.
Hebu songa songa na huku kabisa tukuone. Hebu simama. Tuone vitu za Samira.
Sina nguo.
Jua.
Kai.
Sina nguo.
Ana nguo chini, ako na nguo tu huku juu, ako na top peke yake.
Anatoa nguo. Nguo ni za nini? Imagine ana utaibiwa mtu. Toa nguo. Toa nguo mama.
Enda wapi atuachili?
Eh?
Hakuna mahali anaenda.
Tunatafuta mwingine. Si unakuja?
Aki hawa enjoy. Aki mna enjoy life.
Si umesema unakuja tukusongee.
Si ndio mnataka nikuje lini? Hata saa hii naweza kuja. Kisii si mbali.
Kuja.
Kisii si mbali kama nitagrow hivyo.
Nakupin.
Location kesho asubuhi.
Lakini huyo mwanaume ni healthy. Siku mbili msichana tu lips tushakuwa twa pink.
Ni favor. Na hujafanya na ukifanya.
Ni favor God. Na tuko natural. We, nasikia joto.
Hebu tuone, songa hapa. Rudi hapa kwa kamera mama. Rudi. Ameenda wapi? Mrudishe. Ah, na ni kama uto tulips Samira ametuchambua. Tumekuwa turembo.
Enda huko.
Tumekuwa turembo. Ah, na wewe unajua ukikaa na huyu msichana anaendelea kukua mrembo, arudi kwao. Ya, arudi kwao.
Sirudi. Sirudi. Mama.
Huyu mtoto amekuwa mrembo.
Haki ya Mungu.
Eh.
Na glow.
Amekuwa mrembo excess. Hebu ona kama hata siko kwa screen.
Na nimewaambia hivyo, acheni niwaambie tu ukweli. Nimekuja kurealize kumbe spams za mtu ako na pesa zinakujana hivyo. Mi sitaki maskini tena. Nimeamua. Kama huyu ni ana huyu. Hebu baby girl cheka tuone lips.
Hebu kuja ona vile
Kayutu tusichana tunakaa vizuri.
Wana glow.
Aki mna grow. Lakini I hope wewe si kunyonya unanyonya hiyo kitu. Juu umekuwa smart sana. Ya.
sina mtu.
Yaani wewe ni mrembo hivyo na una mtu na ukipata
Kuja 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 tukusonge.
Mimi nimeambia Hana aniulizie Samiri. Mi naye ni yule mtu wa kutoka direct. Hata hakuna kufikiria. Nitakuja kufikiria ni kisonono ikiishiria. Ikianza sitafikiria, ikiisha ndio nitafikiria.
baby girl.
Lakini mko smart guy. Hebu nione kitanda yenye mnakuliwa. Mnakuliwangwa kitanda moja nyinyi wote.
Huu ni wazimu, achana. Lucy anakuwa wazimu.
Ona Hana kuwa shida yako Hana ni kucheka mambo serious. Hiyo kitanda mmoja anakuliwangwa kwa miguu, mwingine kwa kichwa huko.
Ndio maana mimi niko hapa guys, ninauliza guys, ni ungwana kweli. Nyinyi wazazi ambao mliamini huyu msichana alafu huyu msichana siku moja akaamuka akiwa amegeuka kukuwa shetani, mtafanya namna gani? Mtafanya namna gani? Mtanyang'anya watoto wenyu masimu sasa mseme hakuna kuingia TikTok ama mtafanya aje? Kwa sababu sasa hivi Hannah Benta, sasa hivi aambiliki, asemezeki, kwa sababu ako in love, and a woman in love you cannot advise her. What are you going to do? That is my question. Hannah Benta sasa hivi ako wild. Ako wild. Mnadhani ni watoto wangapi? Imagine saa hii shule zimefungwa shule, watoto wa high school wamefunga shule. Lakini sasa imagine hawana sneak, wanaenda wana hold house party. Watoto wanafanya ngono, watoto wadogo hawajafikia hata miaka 18. Hao watoto by the time wakuwe wakubwa, unataka kuniambia tunalea watoto wakuje kusoma wapate kazi nzuri waolewe watusaidie, ama tunalea watoto wakuje kukua kama Alicia Kanini? Nauliza, tunalea watoto wakuwe kama Alicia Kanini ama tunalea watoto wasome wapate makazi mazuri waolewe, ama namna gani? Niambie, mtoto wakati anafikisha miaka 18 anajipata ako na body count kama 100, na unaona kwa hiyo party, ladies and gentlemen, hakuna mtu wa mtu, kila mtu anaingia kwa huyu anatoka, anaingia kwa huyu anatoka. Na wale wasichana, ladies and gentlemen, ni walevi, hata wasikii uchungu, mili zao zimekufa ganzi, ladies and gentlemen. Tamara amechoma. Na unajua kwa hiyo room, ladies and gentlemen, watu ni wengi. Ni vile tu huwezi ukachukua zile video uweke hapa, kwa sababu my friend, let me tell you, Sekunde moja ndio huyu mwingine ananyonya mwingine, sekunde nyingine ndio huyu mtu amekalia mwingine. Huwezi weka vitu kama hizi hapa, na unaona sura zao ni ndogo. Hauwezi ukaweka hizo sura hapa. Hawa watoto wametoboa vipuli. Wakati shule zimefungwa wanarudi wanaweka, wakati wanafungua wanachomoa. Kwa sababu kwa shule sidhani kama kuna shule inaweza kubali msichana aende akiwa na kipini kwa mapua. Ladies and gentlemen, tunaelekea wapi? Wazazi wenye ambao mnanisikiliza, tafadhali chunguzeni watoto wenyu. Yes, mna kazi nzuri, mnaishi vizuri, mmepatia watoto wenyu maisha mazuri, lakini my friend, hii sio maisha bana. Usikuwe na pesa uringie watu alafu watoto wako my friend, hizo pesa zishindwe kuwalinda. Ladies and gentlemen, it is very wrong. It is very wrong. Sasa juu inasemekana huyu msichana amejiua, mama yake na yeye, unataka kuniambia hatajiua? Unaona kitu ya mtoto wako kabisa vile imefunguka, kitu kubwa, na mtoto ni mdogo, na unadhani ya kwamba mtoto wako bado ni virgin. Nauliza, ni ungwana kweli? Nyinyi wanawake ambao mmezaa watoto lakini mmeshindwa kuwalea, nauliza, ni ungwana kweli? Hannah Benta sasa anafaa kushikwa, afungiwe mahali, apelekwe Mathare, aangaliwe kama kichwa yake iko mzuri. Manake ladies and gentlemen, content za Hannah Benta hazikukuanga hizi za ngono. Imagine ngono, una promote ukahaba, una promote uthreesome kwa mtandao. Ladies and gentlemen, una promote uthreesome kwa mtandao. Kama mtu kusema ukweli, unanyonya ulimi ya mtu na unanyonya ulimi ya mtu, ananyonya ulimi yako na ananyonya ulimi yako. Imagine ananyonya ulimi yako, kwani hauna class? Umegeuka kuwa garbage. Hannah Benta, wazazi wako, kwani wazazi wako wako na akili gani? Ama wazazi wako walikufa? Are you going through some stress ama namna gani? Juu nilisikia wewe unakuanga ni mama, unakuanga na mtoto. Mtoto wako wakati anaona wewe unanyonywa na mwanaume na mwanaume mwenyewe ananyonya pia wanawake wengine, na pia mnakulana, mnakunywa pombe mpaka hamjielewi. The same thing yenye Kisii Prince alikufanyianga wakati alikujanga Kenya, sijui kutoka wapi, akakuja akakupeleka kwa baka akakulewesha, alafu akakuja akakufungulia live na simu yako, akaanza kukunyonya akikuabusingi hapo hivyo mbele ya watu. Ndio the same thing yenye sasa tena Captain Samiri amerudia. Mwanaume anakuambia tu life yeye ni polygamous, haizi kaa na mwanamke mmoja na hawezi shiba mwanamke mmoja. Hata kama mnasema ni content, hii si content my friend. Content kama hii si ya kukutengeneza, ni ya kukubomoa. Hakuna mtu atataka kukuwa na close na wewe. Wale watu wenye walikuwa na kugiftingi, wewe ni mwanamke hauna kazi, kazi yako ni omba omba kwa mtandao. Kazi yako ni kucheza games ukitumiwangwa mapesa. Hauna biashara, hauna chochote. Alafu all of a sudden unakuja unaanza kufanya vitu za kingono kwa mtandao, ni nini, unaanza kukasirisha wale watu ambao wamekuwa wakikuweka vizuri. Na niko na hakika huyu mwanamke kuna wanaume wengi zaidi wenye ambao wamekuwa wakimtumia pesa, wamekuwa hata wakimpromote, wamekuwa hata wakimsupport sana, wakidhani watakuja kuwa kwa relationship. Wasijue kwamba huyu mwanamke ako digmatized na Captain Samir. Nasikia fununu ya kwamba ako na makagari inatoshana namna hii. Makagari inatoshana namna hii kama ya mbuzi. Anarusha tu back to back, anarusha tu back to back, which is very bad guys, which is very wrong. Anyway guys, hebu tafadhali wacheni maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, mniambie kama huyu mwanamke ako sawa ama ana go through some mental problem, kwa sababu to me ai hapana. Ai aje unafanya vitu na hutaki kuambiwa, unatukanana, mwanamke ana matusi, hauwezi jua ni ule Hannah Benta mwenye alikuwanga mpole. So thank you so much guys, please let us like the video, let us comment there, let us subscribe if this is the first time to be here, please. Na muache maoni yenu hapo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na huyu Hannah Benta au vipi guys? Let's go guys, let's go, let's go.